Watazamaji wa Channel 10, karibuni tena katika kipindi ukipendacho cha Mimi na Tanzania. Na siku ya leo basi kamera yetu imeangazia katika mkoa ule wa Mara, katika wilaya ya Serengeti, kufuatia vuguvugu kubwa sana linaloendelea kwa mtoto aliyebakwa. Lakini kabla sijaendelea, nikurudishe nyuma kidogo mpenzi mtazamaji. Kama unaelewa kwamba kipindi chetu ni maalum kwa kuweza kusaidia jamii yetu, wanawake, watoto, hata wanaume, jamii nzima kwa ujumla, kuweza kuhakikisha sio lazima kusaidia jamii nzima, hata mtu mmoja baada ya mwingine. Na tuliweza kutangaza baadhi ya watu wachache wakitoka mikoa tofauti wakiwa na shida, wakiwa na maombi. Na nyie wapenzi watazamaji, hamkunitupa, hamkuniacha na wala hamkuniangusha. Napenda tu niwaelezee kilichotokea baada ya kuwatangaza vijana watatu, na nitawasoma kwa majina. Mmoja alikuwa ni Musa William. Musa William huyu anatokea Singida. Kama mnakumbuka, alipata matatizo na hakuweza tena kutembea, ni kilema, aliomba fedha. Ninaye Bwana Gosbert wa Manzese, naye pia alipata ajali katika basi la Abud, hakuweza kulipwa chochote na alifiwa na mke wake mwezi uliopita tu. Ana watoto wawili. Mtoto wake wa pili wa kiume anayesoma shule ya msingi Manzese alijitangaza kwamba anataka kuwa rais, lakini kutokana na hali ya baba yake ndoto zake zilikuwa zinafifia. Tukamwombea msaada. Kijana Gamason Gadson, huyu ni wa Kigoma, naye alianguka kwenye mwembe, ni mwanafunzi, alikuwa ameshindwa kutembea, miguu yake yote ikapooza. Akawa anaomba pesa nyingi tu. Watanzania mmejibu maombi yetu. Napenda niwape maelezo kamili kiasi kilichopatikana. Musa William aliomba pesa angalau milioni 1 aweze kuja Muhimbili kuweza kutibiwa. Hadi sasa tunaambiwa pesa zilizokusanywa ni 800,000 na ushee, na bado Watanzania wanaendelea kumsaidia. Kwa hiyo tunaamini 200,000 zilizobaki hatashindwa kuja Dar es Salaam, na tukiwa naye Muhimbili tutapeleka kamera yetu pale muweze kuona maendeleo yake. Gosbert wa Manzese huyu alipata ajali ya Abud Bus Service. Alikuwa anatolewa katika nyumba ya kupanga kwa sababu alikuwa hana hela ya kulipa pango. Alikuwa ameanza kuwatoa watoto wake shule kwa sababu alikuwa hawezi kuwalipia hata shule. Hata school fees ya shule alikuwa hana. Lakini nyie wa Tanzania mmechanga zaidi ya 1,200,000. Bwana Gosbert ameweza kulipia pango, ameweza kuwalipia watoto wake shule na vile vile kuendelea kudai madai yake ya haki katika kampuni ya Abud, ambapo anasema kama alipata ajali pale basi kampuni ile ndio inatakiwa imlipe. Tumtakie kila laheri Mtanzania. Ni wewe na tunaendelea kuleta mabadiliko. Gamason Gadson huyu ni wa Kigoma. Alikuwa anahitaji pesa zaidi ya milioni 14 kupelekwa India. Lakini wapenzi watazamaji, wakati tunatangaza alikuwa na milioni 9 tayari kumwombea msaada. Lakini kwa sasa hivi tunaambiwa ana zaidi ya milioni 11 na ushee kuitafuta milioni 12, na tunaamini baada ya mwezi au miezi miwili kijana huyu atakuwa India. Tutawaletea habari zaidi.
Naitwa Mr. Coel Methusela, ni Mtanzania ambaye kwa sasa anafanya kazi nchini Kongo katika mji mdogo wa Goma. Tukiwa kule tumekuwa na mazoea ya kuangalia TV zetu za Tanzania ili kupata matukio mbalimbali. Nilibahatika kuangalia kipindi chenu cha Mimi na Tanzania ambacho kilikuwa kinamhusu mtoto Shegela akiwa katika jiji la Mwanza. Mtoto yule alinigusa sana nikiwa kama ni mzazi au ni Mtanzania au mwanajamii. Nikaona kwamba kwa likizo fupi hii ambayo nimekuja hapa Tanzania nije niwashukuru kwa kazi ile ngumu mnayoifanya, halafu vile vile nitoe japo mchango kidogo kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto yule Shegela. Ombi tu ni kwamba kwa Watanzania wenzangu, haijalishi uwezo gani, ni vema tukaangalia watoto wetu wenye matatizo kama yale, ili angalau kuwasaidia wajione na wao wana haki za kuishi kama binadamu. Nimetoa shilingi 100,000 Nafikiri na wenzangu wakichangia zaidi pale au wakiongeza pale sitaweza zikamsaidia kidogo. Asante.
Kwa niaba ya Channel 10 na kipindi cha Mimi na Tanzania, napenda kushukuru sana Mtanzania mwenzetu ambaye amejitolea kuja kutoa mchango wake, na tunapenda kumpongeza kwa moyo aliokuwa nao, na vile vile tunaomba Watanzania wengine wajitokeze kuweza kusaidia kijana huyu.
Wapenzi watazamaji wa Channel 10, kipindi cha Mimi na Tanzania, nichukue fursa hii kwa niaba ya kampuni ya Africa Media Group Channel 10 kuweza kuwashukuru kwa shughuli kubwa mnaweza kuileta. Ni mabadiliko kumbadilisha Mtanzania mwenzetu. Msichoke, endeleeni kuwa nasi. Tukiwa tunasherehekea sikukuu hii ya Pasaka, niwakumbushe wale ambao wanaamini kwamba kutoa ni utajiri. Hapana, kutoa ni moyo, usambe utajiri. Niwaambie ukweli, watu waliochanga ni watu wa kawaida kabisa. Tulikuwa tunazungumza nao kwenye simu, wengine wanatoa shilingi 500, wengine 1000, lakini ndo hizo hizo zilizofikishia hela hizi. Kwa hiyo hadi leo hii tuna jumla ya zaidi ya milioni 4.5 katika kukusanya kwa watu hawa watatu. Watanzania tunawashukuru sana. Nisipotezee muda wenu, moja kwa moja tuendelee na kisa chetu cha leo. Ni cha mtoto Rachel William ambaye amebakwa. Mtoto huyu ana miaka, si umri wa zaidi ya miaka 8, yuko darasa la kwanza katika shule yao huko mkoani Mara, lakini amebakwa na kijana anayedhaniwa kuwa na umri zaidi ya miaka 18. Na kesi hii inaonekana tu ni sawa na kesi ya mbwa na paka, haina msimamizi. Mtazamaji, ongozana nami tujue kilichomkuta mtoto huyu Rachel, ambaye anaweza akawa ni mtoto wangu, mtoto wako, ndugu yako, dada yako, Tanzania mwenzako. Mimi na Tanzania ni kipindi ambacho kinakupa wewe mtazamaji picha halisi na vijimambo ambavyo vinaendelea hapa nchini kwetu kwa ujumla. Leo hii kipindi chetu kimetupia macho suala zima la matatizo yanayompata mtoto wa kike mwenye umri mdogo, ambapo tumetembelea katika mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, ambapo kamera yetu iliweza kukutana na tatizo la kusikitisha pale kijana mmoja mwenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 18 anayejulikana kwa jina la Chifu kumbaka mtoto Rachel Thomas. Mtoto huyu anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 7 hadi 8 aitwaye Rachel Thomas, mkazi wa kata ya Nata, tarafa ya Grumeti, wilaya ya Serengeti, mkoa wa Mara, ambaye pia ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Makundusi wilayani hapo.